Mbona huyu mtu anajitia aibu namna hii? Yaani anajitia aibu yeye mwenyewe, anatutia aibu sisi familia pamoja na dini yetu kwa ujumla.
Kwa kweli.
Hassan, hebu mpigie simu ndugu yako. Mwambie aje hapa haraka sana, na hii ni amri, sio ombi. Kutuingiza mahali ambako sipo kabisa.
Nimekuja kwako kwa sababu biashara yangu imeyumba sana. Wateja wamepungua. Hata kidogo kinachopata kwenye mauzo kinatumika ovyo. Naomba unisaidie ndugu yangu, maana nahofia kuipoteza biashara yangu.
Kwa kuwa ulisema huwezi kutafsiri lugha za maruhani, nikajaribu kuangalia njia ya kugundua matatizo yako, nikajaribu kupitia kioo cha mizimu.
Nitashukuru nikiwagundua ama nikiwajua baya yangu.
Sijui nimdanganye kitu gani, ila naamini katika biashara hakuna mtu ambaye hajawahi kufanya dhuluma kwa wafanyabiashara wenzake. Ngoja nitumie wazo hili kumdanganya na kumtisha.
Kwani umegundua nini?
Kioo changu kikiwa kinaonyesha hivi, kinaashiria mteja wangu amefanya mambo ya kipuuzi.
Kama mambo gani?
Kuna mambo kama manne umeyafanya. Nikikutajia naomba ukubali kwa hiari yako.
Sawa.
Dalili ya kwanza, kioo kikiwa hivi kinaonyesha ishara ya dhulma.
Ni kweli. Nilishawahi kumdhulumu rafiki yangu, anaitwa Dula, ila kwa sasa ni marehemu.
Kajiingiza mwenyewe kwenye mtego. Yaani huu mji una mabwege wengi kweli kweli. Sasa ngoja nimchune bila huruma.
Simu inaita lakini hapokei. Au nimfuate nikajua ni tatizo gani nyumbani kwake?
Huyo hana tatizo lolote, isipokuwa tu ni tabia mbaya aliyojifunza katika makuzi yake. Kwa kweli Hussein ananisononesha sana na mambo yake. Hizi tabia. Yaani kuna wakati mwingine wanajuta kwa nini huyu mtoto kazaliwa katika familia yangu.
Mume wangu, usiseme hivyo. Inabidi tumuombe Mungu ambadilishe.
Sawa. Ila yale maumivu ambayo mimi nayapitia ni Mwenyezi Mungu na mimi mwenyewe binafsi ndio naelewa ule uchungu mimi nilikuwa nao.
Ni kweli baba unachosema, ila kikubwa nataka tumuombee kwa Mwenyezi Mungu, ipo siku atambadilisha.
Hataki kupokea simu kwa sababu anajua nimeleta malalamiko kwenu.
Eh? Sasa mimi nampigia, akikataa kupokea namfuata huko huko.
Halo mama, naomba umwambie baba nitakuja. Kuna kazi namalizia kufanya. Baada ya dakika 10 nitakuwa nishafika hapo.
Ukishindwa kufika na kufuata huko huko. Hivi wewe ni mtoto wa aina gani usiozingatia wito wa wazazi wako? Una akili timamu wewe? Hivi ni nani amekubadilisha wewe?
Mama, unavyoendelea kuongea unasababisha mimi nachelewa kumaliza kazi. Ingawa nimekwambia baada ya dakika 10 nitakuwa nimeshafika hapo, lakini unazidi kunichelewesha yani.
Sawa, nakata simu ili nikuache ufanye mambo yako. Ufike hapa haraka. Mpuuzi sana huyu mtoto.
Mama ameniita. Kuna jirani yake amepatwa na majini.
Nataka nikamtoe. Kwa hiyo unaweza kuendelea kuongea kile ambacho ulikuwa unaongea.
Kwa hiyo marehemu ndio chanzo cha biashara yangu imekuyumba.
Upo sawa kabisa. Na ukishindwa kumlipa pesa, basi ujiandae kupoteza biashara yako yote.
Mimi niko tayari kumlipa. Ila sasa namlipa nani hali ya kuwa tayari mwenyewe ashakuwa marehemu, ameshakufa?
Nitakuelekeza sehemu, utamkuta kichaa, utampatia, kwa sababu nafsi ya rafiki yako imeingia kwa huyo kichaa.
Sawa. Nitashukuru kwa msaada wako.
Kwani ulimdhulumu kitu gani?
Nilimdhulumu pesa, ila ni kipindi cha nyuma sana. Wakati tuko wadogo tutapambana kutafuta pesa.
Umemdhulumu kiasi gani?
50,000. Sio tatizo kubwa kulipa hiyo pesa.
Yaani huyu jamaa boya, hata hivyo bado hajatoka kwenye mtego wangu.
Kwa hiyo natakiwa kwa namna gani kulipa hiyo pesa?
Naomba unisubiri. Mizimu yangu inaniambia nikamsaidia yule mwenye majini. Nikichelewa anaweza kufa.
Sawa. Mimi nitakwenda kwenye chai. Nikirudi nitakusubiri kibarazani.
Sawa, ila naomba usichukie.
Wala sitachukia.
Nafurahi kusikia hivyo. Lakini kuna kitu kimoja nataka kujua.
Kitu gani?
Nimesikiliza maelezo yenu yote tena kwa nyakati tofauti. Hussein, una makosa.
Kivipi baba?
Huwezi kumlazimisha mkeo afanye mambo ambayo ni kinyume na taratibu zetu za kidini.
Ina maana baba, kufanya tiba ni dhambi?
Wewe sio mtabibu na wala hauna elimu hiyo ya utabibu, bali wewe ni tapeli, mwizi. Na katika dini yetu imekataza kabisa kufanya mambo kama hayo. Wewe umeshaamua kuishi katika maisha hayo, maisha ya dhambi, na utakuwa unajichumia dhambi kila siku, na hizo dhambi unazozifanya zitakusababishia kesho katika maisha yako ya barzakha kupata adhabu kali sana ya Mwenyezi Mungu.
Sawa baba, mimi nimekuelewa. Nitaenda kujirekebisha katika yale yote ulioniambia. Naomba niondoke na mke wangu.
Kelele huko. Hapa hakuna kuondoka. Ina maana anayosema baba yako ni ya kipuzi.
Mama, sijamaanisha kwamba akipuuzi. Isipokuwa kunataka nimwahi mdeni wangu. Na hofia nikichelewa atakuja kunikimbia. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mdeni wako hawezi kukimbia. Baki tuendelee kumsikiliza baba.
Unajua siku zote mtu ambaye hapendi kusikiliza maamrisho ya Mwenyezi Mungu, huyo ni rafiki mkubwa sana wa Iblisi, kwa sababu Iblisi hataki kusikia kabisa neno la Mwenyezi Mungu wala ilmu yake.
Mimi siumizwi katika masuala ya dini. Unaweza kuendelea kunielimisha. Tokea umdhulumu rafiki yako, ishapita muda gani mpaka sasa?
Ni miaka 20.
Sasa unachotakiwa kufanya, hicho kiasi shilingi 50,000 uliyomdhulumu uzidishe mara miaka 20. Kiasi unachokipata ndicho uende ukamlipe huyo nafsi ya rafiki yako.
Kwa hiyo natakiwa nilipie nafsi ya rafiki yangu milioni 1.
Upo sawa kabisa. Na usipofanya hivyo, basi ujiandae kupoteza biashara yako yote.
Kulipa si tatizo, ila nataka kujua huyo kichaa mwenye nafsi ya marehemu rafiki yangu nampata wapi ili iweze kulipa hiyo pesa?
Nitakupa dawa. Utaenda nyumbani kwako kuchoma. Itakuja nafsi ya rafiki yako, utampatia hiyo pesa.
Kwani hakuna sehemu nyingine kuchoma dawa mpaka nyumbani kwangu?
Basi utachoma hapa hapa kwangu. Baada ya mizimu kunielekeza wapi tutakapoweza kupata gofu.
Sawa. Kwa hiyo ninaweza kusubiri hapa au niende nyumbani nikisubiri simu yako?
Wewe nisubiri hapa hapa mpaka nitakapokuja.
Sawa, tutaonana baadaye.
Kaka, habari yako?
Salamu.
Kaka, upo sawa kweli?
Niko sawa. Kuna chapati?
Chapati zimeisha.
Kwa nini chingine?
Kuna maandazi, vitumbua na miogo.
Basi nige maandazi matatu.
Ah, sawa.
Na supu.
Sawa.
Hebu vuta picha. Kama Mwenyezi Mungu ameuchukua uhai wako, hivi utakwenda kumwambia nini wewe? Na utajitetea nini?
Baba, sisi hatujapewa amri ya kuhukumiana. Mwenye kutoa hukumu ni Mwenyezi Mungu peke yake, wala si mwanadamu.